Lakini pia lazima niwapongeze viongozi wa klabu ya Yanga, wamefanya kazi kubwa.
Unawapongeza kwenye upande upi sasa?
Lazima niwapongeze, wamefanya kazi kubwa.
Kwenye upande upi?
Leo hii story imekuwa ni ya Clement Mzize. Tupendelee sana kushukuru, japo jambo ni dogo.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu Mzize kabla hajafika Yanga. Kwa hiyo tuwapongeze kwa namna moja ama nyingine, viongozi wa Yanga wamefanya kazi kubwa. Leo Afrika nzima story ni moja, Clement Mzize. Leo story ni moja, ni Jasmini. Leo story ni moja, ni Yanga wana roho mbaya, si ndio?
Kabisa. Najua una kitu. Funguka brother, funguka.
Lakini mimi niseme kitu kimoja, ndugu zangu wa Bipu na vyombo vingine. Wakati wa Mzize ukifika kwenda Ulaya atakwenda.
Wakati wa Mzize?
Ukifika wa kwenda Ulaya atakwenda.
Kwa huu wakati sio sahihi wa kwenda kwenye hivyo virabu.
Wakati wa Mzize kwenda Kenya ukifika atakwenda.
Okay.
Wa kwenda Qatar ukifika utakwenda. Tusifanye mambo kuwa ni makubwa angali bado ni madogo.
Ndio.
Leo Mzize anazungumzwa kana kwamba Afrika nzima kuna mchezaji kama huyo. Leo Mzize anazungumzwa kana kwamba Tanzania nzima kuna mchezaji kama Mzize.